Mtibwa Sugar tayari wamekwisha cheza mechi 16 pia. Timu zote mbili ziko tayari wakielekea uwanjani Ruvu Shooting, wakielekea uwanjani Mtibwa Sugar. Mechi tatu mfululizo za mwisho hawajapata ushindi Mtibwa Sugar katika ligi kuu ya kandanda Tanzania, wakitoa draw dhidi ya Geita Gold na Namungo, lakini wakapoteza dhidi ya Kagera Sugar bao 1-0. Mtibwa walipata ushindi wa mabao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na Nasoro Kiziwa yote, lakini bao la kufutia machozi kwa upande wa Ruvu Shooting likafungwa na Abalkasim Suleiman Hamis. Karibu sana, protokali inazingatiwa, handshake kwa pande zote mbili, yani Ruvu Shooting na waamuzi, baada ya Mtibwa kufanya hivyo kwa uwakilishi wa unahodha, lakini pia ni sambamba kabisa na waamuzi wa mchezo. Karibu sana Uhuru Stadium, karibu sana mwana Dar es Salaam, karibu sana Tanzania. Tuko live Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Faridi Saidi ingiza cross ndani kule, wanakaa imara Mtibwa. Ilikuwa ni msimu uliopita, cheza kidogo tu akarejea Ruvu Shooting katika ule usajili wa dirisha kubwa. Ilikuwa ni ekaeka hapa, alikuwa anatafuta jambo Ruvu Shooting, lakini mambo yakakataa. Shekimweri alikataa, lakini Vedastus Stephen Mwihambi akaenda kuhakikisha anafanya kikamilifu kazi yake. Abalkasim Suleiman Hamisi kwa Rashid Juma Mtabwigwa, lakini amekaa vizuri Vedastus Mwihambi, piga heda ile inakuwa ni goal kick. Aidan Ismail Mhesa ameshaiweka nafasi nyingine tena, hii hapa Mkele. Joseph Mkuu wa Mkele alikuwa kwenye nafasi nzuri sana kwenye football daraja la juu, ile ni nafasi nzuri sana aliseti ile Ismail Aidan Muhesa, na ilikuwa ni ndani ya box, lakini namna ambavyo aliupiga ule mpira ulijaa pomoni mguuni, lakini hakukaa vizuri. Wanatengeana kwa uzuri sana nafasi. Adamu anataka kuchukua, Adamu kwa nafasi nzuri adhimu nyingine ameipata Mtibwa ya pili. Huyu ni Faridi Saidi anaingiza ndani ya box. Faridi Saidi, Rashidi Juma Mtabwigwa kwa nafasi anaiseti ile, lakini wamekataa bado. Shekimweri anaishika. Ismail Aidan Muhesa, Ismail Aidan Muhesa ameweka kwenye njia kwenda kuondoa mpira ule. Alikuwa tayari juu pale Joseph Mkuu wa Mkele kungojea pasi ya Ismail Aidan Muhesa, lakini tayari alikuwa kwenye offside. Muhesa mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, ni aina ya wachezaji ambao hutakiwi kupoteza hata sekunde moja kumakinika. Benchi limeona hapana, Ismail kazi yake imetosha, anaingia ni Shaabani Msala. Franki George Kahole poteza mpira ule, mtihani ni kuupata. Rashidi Juma Mtabwigwa, Rashidi Juma ameweka kwenye njia, sasa ni Kija Ugando, kamata ile Razaki Shekimweri, na hana bao lolote mpaka sasa katika orodha ya wafungaji wa Ruvu Shooting. Pengine kama usingekuwa ubora na uwezo na maumakini wa Razak Shekimweri, labda leo naye ingeingia. Rashidi Juma Mtabwigwa alidribble mpira ule na kuutengeneza, alijua kabisa Ija Ugando angefika pale, naye akukosea. Ija Ugando amepiga on target. Ismail Aidan Muhesa afanikiwa kuingia ndani ya box. Muhesa, mimi sio pazia, ameanza kona fupi. Mapinduzi Balama Elia jaribu kuingia ndani ya box. Mapinduzi ingiza cross ile, inazimwa na Isiaka Hakim Mkele. Joseph ingiza ndani ya box. Ali Musa Kombo amezuia. Adamu Omar Adam sasa seti ile, Mapinduzi Balama walijizuia zuia hapa. Adamu Omar Adamu akaiseti alikotokea Mapinduzi Balama Elia, hakuna beki wala kiungo mkabaji wa Ruvu Shooting ambaye aliona. Kilicho bahati kwao ni kwamba ilienda off target. Mpira umetangulizwa ule. Haya, Hija Ugando ingiza cross kule. Luseke Kigi alikuwepo pale na anauosha mpira ule. Mbwana Makata, kazi ipo. Kocha zamani wa Prisons, Mbeya Kwanza na Dodoma Jiji. Mpira kwenye umiliki wa Ruvu Shooting ya Runa Chanongo. Takufanya.
Fanya makosa Shekimweri, taka kuniharibia mbona? Seki alitegatega. Hija Ugando ni wa kumfuatilia sasa katika mipira ambayo inakuwa inafika, sababu ni mwepesi kwenda kuhakikisha. Chanongo ameichopa kuingiza ndani ya box, anaipunch ile Shekimweri. Rashidi sana jongea pale kumpa pole, alikwenda Yohani akaenda kukutana, alikwenda kukutana na Shabani Msala. Pale ndipo shida ilipomkuta Shekimweri. Ameinasa Mtabwigwa Rashidi Juma eneo la katikati pale anawapunguza Balkasim Suleiman Hamisi anacheza na Mtabwigwa. Mtabwigwa gonga ile Vedastus Mwihambi, bado mpira uko kwenye play open, yuko chini Hija Uganda yule bila shaka, ama ni Balkasim Hamisi Suleiman kwa anatengeneza mazingira fulani hivi, licha ya kuwa kulikuwa na body contact kweli, anavotua chini ndipo alipoanguka. Hapakuwa na sababu ya kumshawishi mwamuzi pengine kuamua mkwaju wa penalti. Mtabwigwa aliinua mikono juu, ananyunyuza mpira ule, nani akafe nayo, cheza Hija Uganda, lakini unakamatwa mpira ule. Roland Msonjo, Shabani Msala. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Uhuru. Karibu sana na safari ya kukamilisha dakika 90 inaendelea katika dakika 45 za kipindi cha pili. Ugando Mwakinyuke anaipambanisha ndani kule. Mwamuzi anasema weka hapo, umeinawa. Ismail Aidan Mwesa anasema yes, nimenawa, lakini siko huko mnakotaka mkauweke mpira. Aliunawa, taka kucontrol mpira ule, filimbi ikatuliza, ikielekezwa Mtibwa. Mtabwigwa gonga ukuta ule. Alikombo Musa. Rashidi Juma Mtabwigwa amefanikiwa kuacha mpira ndani ya uwanja na control ipo kwake, kutoka wote ule. Rashidi Juma Mtabwigwa amemina cross ile. Bado nafasi ama vipi? Poteza mpira ule. Atapita mbele ya Geoffrey Kigi, imeshindikana. Chanongo anaipambanisha ndani ya box, weka Mtabwigwa. Amekamata Razak Shekimweri, lakini haukuwa mpira wenye bahati kwa Rashidi Juma Mtabwigwa. Alifanikiwa kuucheza, lakini alikuwa mahiri sana Razak Shekimweri kutekeleza majukumu yake. Onesmo Justin Mayaya, Ismail Aidani Mgesa anawekwa chini Mgesa. Musi anasema boli liendelee. Benchi la Ruvu Shooting, wengine mikono shavuni, hapana shaka inawachanganya zaidi, wakihitaji alama tatu kuhakikisha kwamba wanajitoa katika zile nafasi hatari za chini na kwenda juu. Hivi ndivyo namna Haruna Chanongo aliutoa mpira ule na ndivyo namna alipata majeraha. Mtabwigwa ameiweka kwa Mwakinyuke. Mwakinyuke anambabatiza Frank George Kahole. Anainua mkono kwa sheria, yuko tayari. Kazi ni kwao. Rashidi Juma Mtabwigwa cheza ile. Frank George Kahole ameiondosha. Joseph Mkuu Mkele. Mkele! Kamata mpira ule Siaka Hakim. Chanongo ingiza cross ndani ya box. Imefika kwa Mtabwigwa. Ilikuwa ni cross nzuri sana. Mtabwigwa alifanya kuisubiri tu, lakini namna ambavyo alipiga naye Joseph Mkere alitengeneza huku mazingira kamtikisa tikisa Isihaka Hakim kabla ya wao kwenda kufanyiwa shambulizi ambalo Rashid Juma Mtabwigwa fanikiwa kumwacha mtu chini ya Balkasi, mweka chini kwa Rashidi Juma Mtabwigwa, lakini Vedastus Mwihambi amekwenda kukataa, amemkataa mwamuzi anasema ni foul. Yuko chini Vedastus Mwihambi, lakini Mbwana Makata hakuridhika, alifanya gadi kweli kweli Mwihambi. Kwenye marejeo ya picha hayapatikani mazingira Ya kufanya foul Rashid Juma Mtabwigwa. Tazama, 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 hapa kuwa na foul kwenye marejeo ya picture, lakini mwamuzi alichokiona ni kwamba Mtabwigwa pengine alimsukuma. Kahole ameichana pembeni huku kwa Ismail Aidani Mhesa, babanisha ndani kule, anaikamata Isiaka Hakim, anauliza mpo wapi, siwaoni wazee. Imefika kwa Chanongo, huyu hapa ni Abalkasim, anawapita vizuri katikati. Abalkasim anataka ende nayo mpaka wapi? Abalkasim ingiza ndani, Ugando bado Mtabwigwa shindo ule mpira. Mtibwa Sugar wakatamiwa na watengenezaji wa sukari pale Mtibwa, wako uso kwa uso na wazee wa pira mpapaso, pira gwaride. Je, itakuwaje dakika 90 zitakapomalizika? Nani atakuwa amepata alichokitaka? Likwenda mzima mzima Vedastus Steven Mwihambi kukabiliana na shambulizi ambalo alikuwa anakwenda kulimaliza Rashidi Juma Mtabwigwa. Huu ufundi aliufanya Balkasim Suleiman Hamisi mbele ya Mapinduzi Balama na Isa Rashid, na akatoa cross moja nzuri sana. Eliuta Mpepo, Ismail Aidan Muhesa na Omari Hamisi Suleiman. Sabu hizi ni za kiufundi. Anakataa Frank Nchimbi. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Shuka chini. Alikubali. George Emmanuel Chota ameingia sasa hivi tu. Ilikuwa ni dangerous fulani hivi. Amemchukua, amemwambia baki huko Mpepo. Abalkasim amemwekea Haruna Chanongo. Chanongo ingiza cross ndani kule, anaikataa. Geoffrey Luseke Kigi. Mbele ya Geoffrey Luseke Kigi ameiseti. Faridi Saidi anaweka chini huko kwa Abalkasim. Abalkasim anaihamisha kwa Rashid Juma Mtabwigwa, lakini ameikataa ile. Mpepo kupita ameweza. Eliuta Mpepo ingiza ndani kule, anaikamata Isiaka Hakim. Eliuta Mpepo kuja kuweka mpira wa hatari sana. Ingia kuchukua nafasi ya Onesmo Mayaya. Anaingia kwa Kwala kuchukua nafasi ya Faridi Said. Samson Joseph Kwakwara. Samson Joseph Kwakwala alikwenda kule na wala akajirusha tu, wala kukunjua mikono. Pana shaka alikuwa anahakikisha tu. Shajua hii iko kwenye nje ya frame kabisa ya lango langu. Tumbukiza kona ile ndani, cheza ile napita nzima nzima. Anajiuliza apeweka, naweka kwenye njia sasa. Jean Pipi Matore ndani ya box. Anaforce ile ende kwa Frankie George Kahole, pambanishwa. Imekuwa ni nini? Ni goal kick. Akakutana nao Jean Pipi Matore tena, ama ingekuwa usaidi. Aliomba Matore kwa nafasi nzuri sana, lakini mahesabu yake hayakuwa sahihi namna kwenda kumaliza. Imefika kwa William John, inaingizwa cross ndani ya box kule, nani yupo? Ni Razak Shekimweri. Haya, imeseti katika nafasi ya Balkasim Suleiman. Oh my God, paisha juu, awape nini Mungu? Ama hakika hali ya mgonjwa si nzuri, ni mbaya sana. Zimewekwa dripu, zimeletwa dawa za vitamin, yamekuja matunda, lakini bado hali ya mgonjwa si njema. Ilikuwa ni yeye na Razak Shekimweri. Ruvu Shooting na Mtibwa Sugar. Haya, Shabani Msala anaweka tena kwenye njia, alibaki chini Shabani Msala. Mwamuzi anahukumu nini? Anahukumu kuwa ni foul. Hapa Shabani Msala alizuia kwenye njia na alikuwa anaingia Hija Ugando. Mtabwigwa Kona hiyo miongoni mwa nafasi muhimu za mwisho, ingizo ile, cheza Mtabwigwa anakataa ile. Dakika 90 zimekamilika za NBC Premier League. Kila mmoja amevuna kile ambacho alikipanda, kila mmoja amevuna kadri ambavyo alihudumia shamba lake. Alama moja pande zote mbili, kila mmoja akichukua moja. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwaka Lobo. NBC Premier League full time, Ruvu Shooting 0, Mtibwa Sugar 0.